Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 12. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Sesaria Askofu. Sesaria alizaliwa nchini Ufaransa karne ya 5. Baadaye aliteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Arles. Sesaria alikuwa askofu mwenye kipaji cha kuhubiri akisifiwa na watu wote. Mahubiri yake yalikuwa mafupi na alihubiri kwa lugha inayoeleweka kwa watu wote. Sesaria alianzisha konventi ya kwanza ya watawa nchini Ufaransa mwaka 512. Katika konventi hii walikaa wasichana wasioolewa pamoja na wajane. Mtakatifu Sesaria aliandika kanuni ya konventi hiyo. Katika kanuni hiyo kulikuwa na sheria kwamba kila sista alipaswa kujifunza kusoma na kuandika. Alipaswa pia kujifunza sheria nyingine ili kwamba masista peke yao wana haki ya kuchagua mama mkuu wa shirika. Hata hivyo, alimteua kwanza dada yake awe mama mkuu wa kwanza wa shirika. Chini ya uongozi wa mama mkuu wa kwanza walipata miito mingi, na baada ya muda mfupi wakapata watawa 200. Karama yao ilikuwa kuwatunza na kuwaelimisha vijana, kuwahudumia maskini na pia wagonjwa. Masista hawa walishona nguo zao wenyewe, wakafuma na kuwashonea wengine nguo. Vilevile watawa hawa walifanya kazi ya kunakili vitabu kwa sababu ya uchapishaji wa vitabu ulikuwa bado haujavumbuliwa katika maeneo mbalimbali. Watawa wote walikuwa na ratiba ya masomo muda wa saa 2 kila siku, na sista mmoja aliwasomea wenzake tafakari ya kiroho kwa muda fulani wakati walipofanya kazi. Hawakuruhusu mtu yoyote kuingia katika klausura ya nyumba yao. Askofu Sesaria aliwatia moyo na kuongoza kiroho. Aliwagusa sana kwa mafundisho yake ambayo yaliwatia hamasa ya kuishi maisha ya kitawa na kutoa huduma kwa watu. Masista hawa walifanya mengi sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na watu wengine, hasa wale ambao hawakuwa na msaada wa mtu yeyote. Mtakatifu Sesaria aliaga dunia mwaka 529. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Januari 12, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Sesaria Askofu. Mtakatifu Sesaria Askofu, utuombe.